Rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli leo ni siku ya huzni na masikitiko kwa Waislamu wote, sikwambii wanazuoni. Sheikh Muharram Juma Doga rahmatullahi alayh, kwa ufupi na ufinyu wa wakati tunaweza tukamweleza namna ambavyo tumesikia na tumepata kutoka kwa wanazuoni mbalimbali wakiwemo wanafunzi wake, kazi aliyoifanya na tuliyomshuhudia. Ndugu zangu Waislamu, tuzungumze kwa ufupi sana. Tumefiwa, tukubali kwamba tumefiwa, tena tumefiwa na mwanachuoni mkubwa ambaye mchango wake ni mkubwa sana katika kusomesha na katika dawa. Kazi hii ameifanya sana almarhum rahmatullahi alayh Sheikh Muharram Juma Doga. Kwa hiyo huu ni msiba wetu sote, sio msiba wa mtu mmoja wala sio msiba wa familia peke yake. Ni msiba wa mashekhe, msiba wa wanazuoni wote, msiba wa Waislamu wote. Mimi nina hakika kwamba hakuna katika Tanzania asiyemfahamu Sheikh Muharram Juma Doga kwa ilmu yake na umahiri wake. Sikumbuki kwamba kuna mtu wa namna hiyo, na nikasema hata Afrika Mashariki namjua kwa kazi ambayo ameifanya. Sisi tuthamini kazi yake, tuendeleze kazi yake, tuifanye kazi yake kwa kile kile kilichopatikana, ifanywe kazi yake, watu wasibakie, kwa sababu hili ni pengo limeingia. Idha mata alimun thalimat fil islami thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard. Afapo mwana wa chuoni kunaingia ufa katika Uislamu. Uislamu unakuwa umeingia ufa, hata kuwe na wanazuoni wengine, lakini sio wa namna yake. Na maneno haya yanaonyesha na sisi tumepata ufa katika Uislamu wetu Tanzania. Ilikuwa watu wengi wanamkimbilia, ilikuwa mambo mengi yakifanywa wanakimbiliwa. Kwa hiyo huu ni ufa umeingia katika Uislamu wetu Tanzania. Sisi tushike tabia zake, tushike mwenendo wake. Yeye mbali ya kufahamika katika nchi zetu hizi, lakini mwanachuoni kama mnavyoelewa, yeye hafi moja kwa moja kama wanavyokufa watu wengine. Mtu mwingine asiyekuwa mwanachuoni akifa na kufa fififi, lakini huyu ni mwanachuoni. Ndio yale maneno yule msemaji anasema, akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramim. Yani mwenye ilmu, akhul ilmi, maana mwenye ilmu yu hai milele baada ya kufa kwake, kwa sababu ameacha athari ya ilmu, ameacha athari katika dawa aliyoifanya na watu wanaendelea kufanya kwa ile kuwa kwake hai kunaendelea, hali ya kuwa yeye amepumzika katika kabri yake. Ndio Sheikh Muharram Juma Doga. Na mwanachuoni kama huyu kuna haja wanafunzi wake. Nimeona wanafunzi wake na ninawajua wengine muda mrefu, nao ni wanazuoni katika kile ambacho amekisomesha, na haina haja kumweleza. Albara tadullu ala albair, ngamia, mavi ya ngamia yanafahamisha kwamba ngamia kapita. Yaani ukiona wanafunzi wake utajua Sheikh Doga kapita. Kwa hiyo tusizungumze maneno mengi, wakati haututoshi.
Zungumze neno la mwisho tu kwamba alilolifanya kubwa ni kuwaunganisha pia Waislamu. Na nimepata maneno kutoka kwa mwanafunzi wake, akasema katika jumla ya mambo aliyokuwa nayo shekhe, ilikuwa ukimwendea na jambo jingine la fitna, liwe la maneno ya mjini, anakuambia hiyo sio kazi yangu bwana, mimi kazi yangu ni kukusomesha. Katika akhlaqi za hali ya juu sana alizokuwa nazo Shekhe Muharram Juma Doga. Kwa hiyo wanaostahiki kufuatwa na kuigwa ni wanawazuoni kama hawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie madhambi yake na tunufaishe na elimu yake na aliyotuachia katika tabia zake. Mwenyezi Mungu atujalie tumfuate, lakini amjalie katika kuijalia kabri yake kuwa ni bustani katika bustani za peponi. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.